Nini Anga amepotezwa?
Unaogopa kuua.
Eh.
Wanapotezwa kwani alikuwa juu kama Anga kafa. Alikuwa anajua kama Anga kauliwa. Kwa haikuwa siri, haikuwa siri.
Eh, eh, eh.
Alikuwa anajua kama Anga kauliwa. Akasema kesho
Tuanze basi. Kwa hiyo tulimisi ama ulimisi kidogo?
Tuanze.
Kwa nini nimemuanzia hapa?
Victor Mkello anamuuliza, anamwambia Harith. Tumekaa hivi kwa hivi, yeye kakaa kwenye kitanda chake kile, maskini ya Mungu ndio anangojea kufa tu. Alikuwa anaumwa sana. Anamwambia kwa nini nyinyi mmemwanga?
Ndio.
Harith amekaa anamsikiliza. Akamwambia basi kesho mimi nitazungumza, nitakwambia kila kitu. Sasa mimi tulipotoka pale nikamwambia Harith, mimi mtu wa Tanga. Huyu mzee alikuwa kaa nguvu mali. Mimi kuwepo katika mazungumzo haya nahisi kama mzee Mkello anaanza kuwa na wasiwasi kwa mimi, mambo mengine naweza nikaja kaeleza kwa mjini. Naye mpaka ameamua kuzungumza ni kuhakikisha kuamini wewe. Mimi sintokuja, sintoingia ndani.
Eh.
Mimi ndio nilikuwa nikimwendesha dokta.
Eh.
Mimi nikaja mpaka nyumbani pale, nikapaka nyumbani kwake kuna msikiti jirani, nikapaki pale msikitini.
Ndio.
Harith akaenda. Basi wamekaa wamezungumza, wamezungumza, wamezungumza. Mimi kwenye gari nasubiri. Sasa wakati namuona Harith anatoka nyumbani kwa mzee Mkello anakuja kwenye gari pale, ule mwendo ulikuwa unakwenda, nikajua kuwa Harith leo kile alichokuwa nakitafuta.
Amefanikiwa.
Kwa sababu nilikuwa namwambia Harith, sisi tushajua kila kitu, nini tena? Akaniambia huyu mzee Victor Mkello kama nilivyomsoma katika mafaili ya Waingereza, wanasema huyu anateleza kama samaki.
Ashikiki.
Mimi nataka kitabu changu nipate kauli yake mwenyewe, ndio itakuwa na maana. Leo kanipa kauli, nimepata kauli yake, amenieleza kila kitu. Na ukisoma kwenye kitabu hiki utaona kila kitu kamweleza, mpaka vurugu zake yeye na Nyerere. Nyerere kamweka kizuizini huyo.
Kwa nini mpaka ilitokea huko?
Victor Mkello bwana, Victor Mkello matata. Nyerere anataka kumtoa, alimfunga Sumbawanga. Sasa Victor Mkello anataka kuondoka Sumbawanga kwa ajili ya Dar es Salaam. Akamuuliza Nyerere, utaleta ndege? Wewe unakutolewa jela, si unashukuru tu, tunajua utakula.
Mambo anataka ndege. Ah.
Maskini Victor Mkello amekufa, mimi niko Tanga, sina habari. Hawa watu wafanya makubwa, kila kuna mtu anawathamini.
Nataka kujua ule uhusika wake, lakini baadaye kama alionekana
Usi yake si huu, Yesu ndio alikuwa mkubwa wa Makonde
ndio, mbona sasa baadaye kama alionekana kupingana sana hivi na serikali
na Mwalimu. Sasa hawa si walikuwa kwenye vyama vya wafanyakazi?
Eh.
64 si imetoka maasi ya jeshi, maasi ya yule Tanganyika Rifles. Nyerere akakamata viongozi wote wa wafanyakazi, akawakamata, akaweka kizuizini. Na Victor Mkello kakamatwa, sasa atafurahi.
Okay.
Walikuwa chini ya Tanganyika Federation of Labor, mwenye nani, katibu mkuu alikuwa mwenyewe Rashid Mfaume Kawawa. Sasa hii nini bwana hii? Sisi tena tumepigania uhuru pamoja, afu Nyerere tukamata si bwana wahaini. Lakini ukweli wale viongozi wafanyakazi hawakuhusika na yale maasi. Mimi babu yangu alikuwa ndio president.
Alikuwa mwanajeshi?
Hapana, president wa Tanganyika African Tanganyika Railway African Union. Katibu alikuwa Christian Kasanga Tumbo. Babu yangu kapigania uhuru nchi hii shekhe. Wewe sasa mambo mimi najua kijuujuu. Yalikuwa ndani ya familia yetu bwana.
Upige story pale na mjukuu unamuuliza babu pale mambo yalikuwa.
Babu yangu alikuwa na list hata ya vibaraka, atakwambia, nakwambia. Alikuwa na list ya orodha ya vibaraka baada ya kutoka alivyotoka kizuizini. Wale ambao wamewasaliti wananchi, alikuwa na listi.
Yes. Umetaja neno vibaraka. Ni kama sijui lina neno gani siku hizi. Alitumiki sana ile direct ya.
Kwa sababu siku hizi kuna mambo ya chawa nini.
Chawa, yes.
Zamani tunafikiri kibaraka tu mtu anatumiwa kuvunja nguvu za wananchi.
Sawa. Turudi, umetaja hapo vyama vya wafanyakazi. Kwa huku Tanganyika nao vilisaidia kwa kiasi kikubwa kuelekea kwenye uhuru. Lakini hata kule Zanzibar havikuanza siasa vya siasa. Kulianzia kule kuruhusiwa kama vya mpira fulani, Lakini baadaye hata hivyo vikaja vile vya wafanyakazi, vilikuwa vina mchango gani kwenye mapinduzi? Vyama hivi vidogo vidogo kabla hatujafika hata kwenye ASP.
Sasa wale si ndio wana maana wafanyakazi siku zote ni watu wa chini. Basi ndio wanakusanya watu hawa akina Ahmed Ria, akina Hassan Nasoro Moyo, akina Maulidi Shein. Maulidi Shein huyu katusaidia katika utafiti huu. Yumo ana picha yake humo ndani mwa kitabu cha Afrika sana. Hawasaidia. Tena walikuwa wana uhusiano na bara huku. Mpaka huku vyama vya wafanyakazi wamepeleka Land Rover kwa PSP wasaidie katika harakati zao. Ukisoma kitabu cha ndio kama kitabu cha Afrika Sana ndio katika vitabu vyote vilivyoandikwa kuhusu historia, si kwa sababu mimi nilikuwa msaidizi, hapana. Katika vitabu vyote vilivyoandikwa katika historia ya Zanzibar, hiki kimekwenda kwa wahusika wenyewe na kuwahoji. Kuna mahojiano mengine mimi nilikuwa ninasoma naogopa. Mtu anasema bwana, mimi ndo nilikuwa kiongozi wa ile firing squad ile kwenda kuwaua kadha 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 kadha, na mimi nilikuwa mwanajeshi, mimi nilikuwa natii amri, lakini naamini kesho Allah ataniuliza.
Kwa hiyo hofu yake ni kama ilikuwa anatekeleza agizo.
Sio kuwa watu walikuwa wanasema hivi, wamechukua watu mpaka kwenda kuwaonyesha mahali walipowazika wale watu. Shekhe, kitabu mimi nilikuwa namwambia Arif, hebu malize kitabu tupumzike sisi bwana
Kwa nyuma ya pazia ya mapinduzi kulikuwa na mambo mazito kwa kifupi, naomba kuniambia hivyo.
sana, kwa sababu baada ya mapinduzi Zanzibar ilibadilika. Zanzibar kulikuwa hakuna jela mateso, wala watu walikuwa hawauliwi wakati wa sultani. Juzi nimeandika hapa taazia ya Jamshid, akisema Jamshid atakutana na Mola wake, mikono yake misafi, haivuji damu.
Sasa Sheikh Saidi, unasema kwamba labda kwa maana hiyo mapinduzi yalikuwa mabaya, hakutakiwa kuwa hivyo.
Wewe sina nakwambia akili zako zilikuwa kidogo.
Anauliza yani yes, kwamba kilichotokea hakikufaa.
Wewe nakwambia wazimu wewe. Khali umeamini leo eh? Mimi sijasema hivyo bwana. Mbona unataka kunichonganisha na ndugu zangu bwana?
Hapana, sikuchonganishi.
Eh?
Kilichotokea hakikufaa,
Kilitokea vipi?
mapinduzi ya Zanzibar, au njia zilizofanya mapinduzi hazikufaa.
Khalidi, kwani mapinduzi tuna njia yote ya kuondoa mapinduzi. Mapinduzi sema yametokea huu mwaka ngapi?
61.
Si hapa mapinduzi bado yapo. Sasa hata mimi nikisema kwa kufa itasaidia kitu gani? Itasaidia kitu?
Lakini sasa ndio uhuru wa watu wa Zanzibar.
Ndio. Wenyewe ndio wanavyosema hivyo, kuwa uhuru. Lakini mimi naweza kukuuliza swali, vile vile. Wewe unauliza maswali ya kiwazimu na mimi nakuuliza swali la kiwazimu.
Sasa mimi unaniuliza swali
Ndio, ngoja nikuulize swali. Maana wewe umeniuliza swali hapa, kwa Muhammad unasema kwamba una maana mapinduzi ya kufaa. Sasa swali la kuchonganisha na ndugu zangu mimi hayo. Ile swali.
ama njia zilizofanyika zilikuwa ngumu sana. Njia zilizofanya mapinduzi, njia za kufanya mapinduzi labda zilikuwa ngumu sana.
Bwana, kuna wakati binadamu hutaka kusahau mambo. Na nadhani Wazanzibari wanataka wasonge mbele. Twende mbele. Tunazungumza hayo mpaka lini? Leo kuna serikali ya umoja wa kitaifa.
Ndio ambayo imetuliza mambo kwa kiasi fulani.
Sio pakubwa, sio kiasi, pakubwa sana. Kwa sababu kabla ya hii serikali ya umoja wa kitaifa, unakumbuka Zanzibar ilikuwa hali ngumu. Watu watakuzikana wazikana, na hawa watu ni Waislamu. Mapinduzi nani, uchaguzi uliopita watu wamekufa. Tukafika mahali kufanya uchaguzi salama, asife mtu. Sasa hapo ndo kwenye mtihani mkubwa, ndo swali lako lile kuona sasa maana mapinduzi mabaya, mbona ndio swali lako la kunichonganisha na ndugu zangu. Kwa sababu kitu kimoja, wewe unasema wewe unalinda mapinduzi, sawa, lakini mapinduzi ni watu. Unapokwenda kwenye uchaguzi huwezi kushinda uchaguzi.
Sasa nini maana yake? Sijui kama umeelewa. Wewe unalinda mapinduzi, unategemea ukienda kwenye uchaguzi watu wale wanaotaka mapinduzi watakupa kura zao ushinde. Ushinde uchaguzi. Sasa inabidi wewe unatizama ni mapinduzi unaojivunia nayo yamekaa vizuri.
Kwenye kitabu cha masimulizi ya Jecha ambaye katibu mkuu wa ASP Mzee Thabit, yes, Kombo Jecha anasema ni kama Mungu pia vile vile alisaidia kwenye kile kitendo cha wao kwenda kufanya mapinduzi, kwa sababu laiti kama mambo yangebadilika wao wangekamatwa, yani wangeshindwa, adhabu yao pengine hata wangekufa kipindi kile kile.
Mzee Thabit Kombo, Kombo Jecha, wangeshindwa, wangekamatwa.
So
Manake uhaini ule ni uhaini, treason. Kwa treason wanaweza kupa life sentence. Lakini adhabu ya treason ni kifo. Wakina huruma na kupa kifungo cha maisha.
Kwa hiyo haikuwa rahisi vile vile,
Lakini wasingeweza kushindwa. Wao walikuwa wanajua kwa hii haishindwi. Kwa sababu Tanganyika nchi kubwa, mipango imekaa imetulia.
mipango ilikuwa mingi.
Wayahudi vile vile walihusika. Ukisoma kitabu cha Hassan hao wote unakutana nao Wayahudi walikuwa wahusika.
Wayahudi walihusikaje?
Wao ndio walikuwa wakiwasaidia vile vile pesa Socialist Party. Kuna Myahudi Misha anaitwa maarufu sana Kimche. Kimche huyu walikuwa wanamuita Master of Disguises. Myahudi huyo. Na alikuwa Kimche huyo kubwa kabisa, kubwa la Mossad. Na ujanja wake yeye akizungumza Kiingereza anasema ni accent ya London, ile upper class English Wewe hujui kama huyu Myahudi huyu Moshe Dayan alikuwa mkuu wa majeshi ya nani ya Israel ambao alipigana ile vita vya siku sita.
Yenyewe.
Kafika mpaka Zanzibar. Mimi namjua mzee wangu mmoja Kimche ndio alikuwa mtu wake hapa. Akija naye hapa Dar es Salaam, akija hapa Dar es Salaam akiwa pamoja. Na siku alipokufa Kimche, magazeti ya dunia nzima ilimwandikia obituary. Mungu bwana shani yake. Siku hiyo mimi nakuwa ofisini kwa Ali Sykes, nimemkuta pale. Huyu bwana yu hai, siwezi kumtaja jina lake. Katika mazungumzo mimi nikamwambia, baba una taarifa? Taarifa gani? Kaambia Kimche amekufa jana. Alistuka. Kimemshtua nini? Mimi nimemjuaje Kimche na yeye? Akakumbuka kwa huyu Mohamed alikuja kwangu mimi kuja kunifanyia mahojiano na yule kijana kutoka Oman ya Dr. Hassan kitabu. Akasema sina habari, nikamwambia amekufa.
Watu wana ukachero wa kupitiliza.
Ala. Ala. Na mpaka leo ukienda na hiyo nyumba ya Misha pale Zanzibar ipo, ilikuwa ofisi yake. Na watu wa SP walikuwa wapungui pale.
Hizi ni hadithi za babu Sheikh Mohamed Saidi, tukikumbuka mambo mbalimbali na historia ya taifa hili. Tunazungumzia mapinduzi. Tukimaliza maliza hivi Sheikh Saidi, moja kati ya sababu ya mapinduzi ni matabaka. Watu weusi walivyokuwa hawapati haki zao sana, yani hawakuenjoy sana yale maisha kama walivyokuwa ya kufaidi, yes, kama walivyokuwa watu wenye rangi nyeupe, Waarabu na wengineo ambao ukoloni uliwafavor kidogo, yeah.
Hawakufaidi, Wahindi.
Ndio zilisababisha hasira kubwa, na wao wakasema haiwezekani. Walikuwa wanaishi shida zipi sana sana hizo?
Sasa wewe maswali yako mimi nitamnukuu. Unajua chama cha kwanza kwa cha siasa kwa Zanzibar kilikuwa kinaitwa Haki za Binadamu. Alikianzisha babangu Ahmed Rashid Ali. Wakati walikuwa vijana wadogo na rafiki yake Ahmed Said Kharusi, huyu akimuita Bamanga. Said Kharusi, Ahmed Said Kharusi yeye Mwarabu. Familia kina Kharusi ni familia maarufu sana Zanzibar, na huyu babake alikuwa district commissioner, na yeye Ahmed Rashid Ali kutoka katika ukoo wa Kisultani vile vile. Wanasema sisi tuliwahi kumwaga makaratasi Zanzibar pale, na tuliandika kuwa Waingereza waangalie hili, ama sivyo shida kubwa itatokea nchi hii. Waafrika wao kazi yao wakwezi na viunga vya minazi, mashamba na kutumikishwa kwenye mashamba ya karafuu, na hakuna wanachokipata.
Mbata zinavunwa mara tatu kwa mwaka, Wahindi na Waarabu wanapata mapesa, lakini hali ya yule anayewafanya kazi iko chini. Halafu ili haya makaratasi wakayapeleka wakayatia mpaka ndani ya kasri ya mfalme ya sultani, wengine mpaka kwa resident mwenyewe Mwingereza ambaye kama governor imefika, yakapelekwa wapi huko Mwera, Tunguu, Tumbatu, Vikokotoni, Kizimkazi, Makunduchi, mjini kote wakasambaza makaratasi. Kitu kama hicho kilikuwa kijapata kutokea Zanzibar. Ni kuwa walikuwa wanatishia kwa kutokuwa na mapigano,
Wataingia mtaani.
watasimama kujaa haki zao, eh? Sasa ukichukua hii kauli ya Ahmed Rashid Ali na Bamanga, basi chukua kama hii ndio hali iliyokuwepo Zanzibar, eh?
Kuna picha naipata.
Lakini walikamatwa hao bwana, walikamatwa. Watu wa usalama walifanya kazi, waliotafuta mpaka wakakamata hawa. Na kitu kilichoshtua hawa ni kutoka upper class, katika familia kubwa zinazojulikana. Na kilichokamatisha kitu gani? Bali ule usiku walipomwaga zile karatasi walisalimia, hakuna mtu yote alijua nani kamwaga. Huyu Bamanga alikuwa kidogo mtukutu, wanasema katika familia yao yeye alikuwa kama wanaita black sheep, alikuwa ni yule ambaye hana, na wanasema katika, anasema Bamanga aliwahi kwenda Kenya, alafu alikuwa boxer. Washapata Mwarabu anapiga na boxer, alikuwa boxer na akizimudu, alikuwa na yuko picha yake, alikuwa mtu mwenye umbo kubwa anapigana, eh? Sasa yeye asubuhi akamkia sokoni pale, soko Muogo, kenda kugawa tena zile karatasi, watu wamemwona. Mzee Rashadi anahadithia, anasema tulipokamatwa tuko polisi. Sasa anasema Bamanga ananiambia mimi, anambia guy, walikuwa wanaitana guy, ndio kama hello, anambia guy, mambo yameharibika. Mzee nani Rashid, Mzee Rashad akamwambia, kutoa vijana, Rashid Ali akamwambia mambo yameharibika, umeharibu wewe bwana. Sasa tumekupata nini kwenda sokoni, soko mjinga pale kwenda kugawa mtu tulishazimwaga zaka, mtu hata wajui nani.
Tunagawa peleka ujumbe huo.
Sasa ndio walipokwenda nyumbani kwao kwenda kufanya search, mama yake akaziona zile karatasi, mama yake Bamanga. Nasema mama yake akimpenda katika familia nzima wote walikuwa watu wanakwenda vizuri na maisha yao, isipokuwa yeye tu ndio alikuwa yeye akitangaza barabarani kwa Waarabu hawa, kama yeye sio Mwarabu vile, wanawatesa Waafrika. Mamake akawa amekaa kwenye kiti hivi, afu ana Bible yake mpaka chini, nguo yake mpaka chini, yale makaratasi kaweka kayakalia. Siku zile watu wana heshima zao, hawakuweza kwenda kumwambia bibi mkubwa yenyanyuka tutizame, hata hawakuzipata bwana.
Hawezi kumfungua tu.
Lakini ile kesi ilipokwenda mahakamani, mashahidi waliopewa, mashahidi wamepatikana ndani ya mahakama pale, wakaja wakwezi watu kutoka shamba wamechomeka visu na wanawaambia wale mashahidi, wanawaambia wale watu wale mashahidi wale, nyinyi mkiwakandamiza hawa mtaona nyinyi.
Watakuja kumuokoa mwamba ni Adeki.
Na hakimu alikuwa mtu mmoja anaitwa Mdahoma. Kesi imekaa vizuri kabisa, hawa wanakwenda ndani tu hawa. Basi wale mashahidi kuitwa pale, sema mimi wanatuambia eti tuseme kuwa Bamanga na Marashadi ndio wamegawa hizi karatasi. Wametuambia si hatukuwaona. Lakini hakimu Mdahoma akajua hao wametishwa, na alikwenda mwisho, alikwenda kumwambia mwisho nje ya mahakama, alimwambia Marashadi kanadisha mwenyewe, akamwambia wewe, nyinyi mmewatisha mashahidi wale, mmewatisha mashahidi. Basi Marashadi alipokuwa jela akamwambia wewe mzee, mtu mbaya sana, mimi nacheza na watoto wako, unataka kutufunga sisi bwana. Ikawa yule Marashadi alikuwa mtangazaji wa radio Sauti ya Zanzibar, akafukuzwa kazi hiyo 52 hiyo. Kisa kingine ndo akaenda Jamal bin Nasser akafungua station ya radio, akampa kazi ya Marashadi, akatangaza kwa ukombozi wa Afrika, Radio Free Africa.
Bamanga ni kama mweupe nje ila ndani mweusi.
Wanasema maziko yake yakupata kuonekana Afrika Bamanga.
Kuna mwanamuziki mmoja wa hip hop wa Marekani anaitwa Eminem. Nafikiri hata hautaki hata muonekano wake wa kizungu.
Ala.
Ni mzungu lakini matendo yake ni ya kiblack America.
Kama anatoka Harlem vile.
Umeona hapo zamani njia za watu katika kufikisha ujumbe wa namna gani tutaweza kujikomboa, makaratasi yakitumwa. Kama sasa hivi ingekuwa message tu kwenye WhatsApp, kutumia mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. Haikuwa Zanzibar peke yake wala Tanganyika na Zanzibar, bali zinahusishwa nchi nyingi katika kusaidia mataifa mbalimbali ya Afrika kupata uhuru. Alitoka mwanasheria mmoja, sikumbuki ni Ghana ama Ivory Coast, alikuja kusaidia kesi fulani hivi Zanzibar.
Bashir Swanzi, no?
Yes. Wakili mmoja mwamba hivi.
Swanzi alikuwa Swanzi
Alitokea kutoka Ghana kutoka Ivory Coast?
Ghana.
Ghana, yes.
Swanzi alikuwa mwanasheria Zanzibar. Na ndio alimsaidia Aboud Jumbe kutengeneza ile malalamiko yale ya muungano ambayo mzee Jumbe alikuja kuandika kitabu ile cha partnership.
Nakumbuka hivyo. Kwa hiyo hata mataifa mengine yalikuwa yakisaidiana yenyewe. Kongo, Kenya, Zambia na nini, walikuwa wanakutana, wanakuja Zanzibar, walienda hadi Mwanza, Arusha na sehemu nyinginezo kuhakikisha kwamba mataifa haya yanakuwa uhuru. Umeona Uafrika nao walivyokuwa wakisaidiana.
Wewe unazungumza Pafmeka wewe.
Yes, Pafmeka ile baadaye ikaja ikaunganika tena, ikaja na jina jinginelo vile vile hapo hapo kwa Pafmeka. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie, ugusie namna mataifa mengine yalivyosaidia Waafrika wenzao katika kujikomboa.
Ngoja nikwambie bwana, ushawishi mkubwa tuseme hapa, tuseme kitu ambacho mimi nakijua kwa uhakika. Tanganyika umetoka Ghana. Hata mtu alikuja hapa mwaka 24, Dr. Kwegi Agrey, anasema Mwafrika wa kwanza kupata PhD kutoka Achimota College. Huyu alikutana na Kleist Sykes mwaka 24, na ndio alimuuliza Kleist, nyinyi mna chama cha Afrika hapa? Akamwambia hatuna. Je, wazungu wana chama? Akasema wazungu wana chama, Waasia wana chama, Waarabu wana chama. Isipokuwa akasema nyinyi nani na kuwakilisheni serikalini? Akasema sisi tunawakilishwa na missionary kutoka Minaki anaitwa Father Gibbons. Akamwambia si sawa. Akamwambia Kleist, nyinyi lazima muanzishe nyinyi African Association. Ilikuwa 24 mwaka 24 hiyo. Ndio mwaka 1929 Kleist akaanzisha African Association. Ndio hiyo ikaja kuzaa TANU mwaka wa 1954. Sasa na vile vile hata katiba ile, katiba ya tano ile imekopiwa, kuna imenakiliwa kutoka katiba ya Convention People's Party ya Kwame Nkrumah wa Ghana. Na mtu gani ambaye alikuwa anawapa maarifa haya? Anaitwa L. Seaton. L. Seaton alikuwa rafiki yake sana Chief Thomas Marealle, walisoma wote Uingereza. Sasa Thomas Marealle ndo akamtia moto, akamwambia bwana wewe usirudi Bermuda, alikuwa Bermuda yule mtu mweusi Bermuda visiwani kule. Akamwambia bwana njoo Tanganyika ufungue ofisi yako ya wakili Moshi. Sasa alipokuja Moshi pale ndio kazi kubwa ya kwanza aliyofanya ile ilikuwa kuwashauri Tanganyika African Association namna ya kutengeneza mapendekezo ya katiba kwa serikali ya Edward Francis Twining governor. Na ile kamati ile ilikuwa na watu saba. Alikuwepo Sheikh Hassan bin Amir, alikuwepo Sheikh Saidi Chaurembo, alikuwepo Abdul Wahid Sykes, yeye ndio alikuwa katibu, alikuwepo President Dr. Vedasto Kyaruzi, alikuwepo Stephen Mhando, Hamza Mwapachu na Mzee John Rupia. Baada ya kazi hii akapewa tena Earl Seaton kuwa mgogoro wa Wameru wa ardhi, Meru Land Case, kwenda Umoja Mataifa kwenda kupeleka petition.
malalamiko. Yeye ndo alikuwa mkalimani wa Jafet Kirilo, ndo alikuwa mkalimani. Na hata mavazi zamani, mavazi ya wazee wetu kivotoona wanaweka mgolole ule, wameiga Ghana ile. Hata wakifungwa walisema sisi ni prison graduates, sio wafungwa. Yote mambo ya Ghana yale. Maana hapa alifungwa mzee Robert Makange, alifungwa na Rashid Kheri Baghdad walifungwa. Walipotoka wakaambia hawa sio wafungwa, hawa ni prison graduates. Yote wamechukua kutoka Ghana hiyo.
Sawa. Kwa nini walimsimamisha Karume kama kiongozi wao katika kuongoza vyama vile?
Msimamisha vipi? Kwa nini alikuwa kiongozi?
Yes, alikuwa mwenyekiti. Kwa nini?
Uhodari wake ni uhodari. Huwezi kuwa kiongozi kama wewe sio hodari. Ni mtu kaonyesha vile vipaji vya uongozi.
Maana kusema mapinduzi bila Karume.
Kuwa akizungumza watu kuwezekana, Wamaka akizungumza watu wanamsikiliza. Karume alikuwa na nguvu. Kiongozi akizungumza, sikiliza hotuba zake.
Inaonekana ukisikiliza ziko unasikiliza zichache, alafu uchoki, alafu unaona huyu mwamba alikuwa ni mtu mwenye msimamo alafu sana.
Kwanza uchoki kusikiliza. Alikuwa mtu mwenye kipaji cha kuzungumza. Na sana sana.
Mwamba alikuwa ni mkali sana, usikiliza unanyoka.
Hapa asubuhi alikuja watu wengine nikamwambia Mzee Karume alialikwa na Mwalimu Nyerere wakati huo. Mzee Karume ni mwenyekiti, nani makamu wa rais wa Tanzania, kufungua ile jumba la ushirika pale nani Lumumba Avenue, kuna jumba la ushirika la ghorofa lile
Kariakoo.
Kariakoo. Ile ni gerezani, maana kwa upande wa nyuma ya mto wa Uhuru. Basi aliposimama kuzungumza akasema jambo kubwa, amejenga jengo kubwa zuri, lakini baadaye kuwapa watu kukaa na kuweka mafaili. Silita siku nyingine imekufungua kitu kama hiki. Yeye kawajengea wananchi Michenzani kule. Sasa nini bwana? Yeye kuna kujenga jengo la thamani kama ile, baada ya kuwapa wananchi wakakaa kujua nyumba zamani, kuna kujenga jengo hili mna kama faili bwana.
Sawa mzee Said bwana, sisi tunashukuru sana kwa historia hii. Siku nyingine tukija tutakuja kuzungumza kwa nini kama ilikuwa rahisi hivi TANU na ASP kwenda kwa CCM, na nasikia kulikuwa na shangwe kubwa sana. Tutakuja kuzungumza siku nyingine hii haya masuala, lakini kwa leo tunashukuru.
Inshallah.
Zilikuwa ni hadithi za mapinduzi ya Zanzibar. Mengine ulikuwa huyajui, lakini mengine labda ulikuwa unajua, ulikuwa unafuatilia zaidi. Basi babu yetu hapa ndo anatupa historia. Yeye naye alikuwa kijana, alisikia story kwa mababu zake na nini na nini. Japo pia napata wazo jingine, kwa nini viongozi wa zamani walikuwa vijana afu na walikuwa ni mahodari, yani watu wadogo miaka 20, 25 na ngapi, afu walikuwa ni mahodari kabisa, tofauti na vijana sasa hivi hawana uhodari.
Abdul Saksi ana miaka 26, anakwenda Nairobi kwa siri kwenda kuzungumza na Jomo Kenyatta, Peter Mbiyu Koinange, Kungu Karumba, Bildad Kaggia.
Unaona mambo hizo
Hao wote ndio walikuwa wale sita wale Pekungiria sita, Pekungiria 6 wale waliofungwa wale na Waingereza. Anakwenda kuzungumza nao kwenye mkutano wa siri.
mzee wangu, labda unaweza ukasema mazingira kipindi hiko yaliyotaji vijana wafanye hivyo, lakini inaweza ikaweka uhalali wa vijana wa sasa hivi mwenye hiyo 20 na kitu 30 kuwaza akili ya kubeti zaidi. Mimi ni Khalid Gangana, asante sana mzee wangu.
Zimbe. Zimbe.